Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mambo si mambo ndani ya klabu ya Simba. Huenda watu wengi tulijua kwamba ndani ya Simba masuala ya madeni, masuala ambayo hayaeleweki basi yanaweza yasiwepo. Lakini pia siku ya hii leo na siku zilizopita tayari kuna jambo ambalo limeibuka na limekuwa ni kubwa. Limeibuka ni kutokana na kocha wa klabu hiyo Sven Vandenbroeck, ambaye wengi tuliamini kwamba ameondoka ndani ya timu, amevunja mkataba yeye mwenyewe. Lakini pia licha ya kuvunja mkataba ni kutokana na sababu zake ambazo aliweza kuzieleza kwamba anataka kuwa karibu na familia yake. Lakini pia aliondoka baada ya klabu ya Simba kuweza kutangaza na kusema kwamba tayari makubaliano ya pande zote mbili wameweza kukubaliana na kocha huyo na kuondoka zake ndani ya klabu hiyo. Lakini pia tetesi zinasema kwamba aliyekuwa kocha huyo wa klabu ya Simba Sven Vandenbroeck amepeleka malalamiko FIFA kuhusu madai yake ya mshahara na posho ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 101 anazozidai klabu ya Simba. Sven Vandenbroeck ametaja kwamba hizo ofa pamoja na posho zilikuwa ni kwamba tu alitolewa ofa na klabu hiyo kwamba endapo atatwaa taji la ligi kuu bara, lakini pia atataa taji la FA, lakini pia kufika makundi ya CAF Champions League, basi kuna posho ambazo aliahidiwa, lakini pia bado kuna mshahara wake ambao hawakuweza kumaliziwa ndani ya klabu hiyo ya Simba. Hayo ni mambo ambayo tayari ndani ya klabu ya Simba waliweza kukubaliana na Sven Vandenbroeck endapo ataweza kuyakamilisha hayo, na kweli Sven Vandenbroeck akaweza kuyatimiza ipasavyo. Lakini mpaka sasa hivi unaambiwa kwamba ndani ya Simba hakuna kitu chochote ambacho kimetolewa kwa kocha huyo. Hivyo kocha huyo anatarajia kwenda FIFA kuishtaki klabu ya Simba kwamba madai hayo mpaka sasa bado hawajampa. Sven Vandenbroeck ambaye kwa upande wake amezaliwa tarehe 22 Septemba 1979 mpaka sasa hivi tayari ana umri wa miaka 41. Nikukumbushe tu kwamba Sven amepita ndani ya klabu ya Nick Vol, lakini pia alikuwa kocha mkuu wa Zambia mwaka 2018-19. Baadaye 2019 akatua ndani ya klabu ya Simba. Baada ya kutua ndani ya klabu ya Simba kuchukua nafasi ya Patrick Aussems, ambapo pia kwa upande wa Sven hakuanza vizuri, lakini baadaye akaweza kuonyesha uwezo wa juu na kuweza kuifanikisha klabu ya Simba kuwa ni timu ya kuogopeka zaidi. Lakini pia licha ya yote ambayo ameyafanya Sven Vandenbroeck, lakini mpaka sasa hivi ndani ya Simba bado hawajaweza kumlipa. Kwa sasa hivi Sven Vandenbroeck yuko ndani ya klabu ya Rabat, ambapo kwa sasa hivi yuko huko nchini Morocco na bado na kwenyewe amefika huko anafanya vizuri, hivyo historia yake bado inazidi kuwa nzuri zaidi. Ni kocha ambaye amefanya mambo mengi ndani ya Tanzania. Mashabiki wa Simba wanamkumbuka kutokana na msaada mkubwa ambao ameipa klabu hiyo na kuiweka timu kuwa imara zaidi. Lakini yote hayo ambayo ameweza kuyafanya, bado yeye na klabu yake ya zamani hiyo ya Simba kama maelewano hivi hajakuwa poa, hivyo tayari anapangilia kwenda FIFA kuishtaki klabu ya Simba. Lakini pia limekuwa si suala la kawaida masuala haya, tumeona pia hata upande wa pili ndani ya klabu ya Yanga tayari kuna madai. Tunakumbuka Zahera alikuwa anaidai klabu ya Yanga. Tunakumbuka pia wachezaji kama Patrick Sibomana anaidai Yanga, Amissi Tambwe, Andrew Dante. Upande wa pili mambo haya yapo sana, lakini pia upande wa Simba mambo haya yamekuwa yanajificha ficha, lakini tayari Kwa upande wa kocha Sven Vandenbroeck ameweza kuliibua jambo kubwa, jambo ambalo wengi wanajiuliza kwamba kwa sasa hivi jinsi ambavyo Simba inaonyesha ni kwamba masuala ya hela si tatizo. Sasa iweje Sven Vandenbroeck mpaka sasa hivi asiweze kulipwa madai yake? Hivyo tayari tetesi zinasema kwamba atafika FIFA na kutoa lawama zake ndani ya klabu ya Simba. Lakini pia kwa upande wako unaweza kutoa maoni yako kwa hiki ambacho umekukisikia na kukitazama kupitia Swahili Media. Mimi naitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media, nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.